Mchango wa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye ni hayati hivi sasa umeonekana katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika nyumba za ibada, na hii ni goroto ambayo imezinduliwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli akiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kubarikiwa na Baba Askofu Beatus Kinyaiya tarehe 23 Agosti 2020. Na goroto hii inapatikana katika kanisa hili Katoliki, parokia ya Bikira Maria Imakulata Chamwino Ikulu Dodoma. Ni sehemu ambayo Rais Magufuli alikuwa akija kuhudumu katika eneo hili ambapo kunapatikana kanisa hili ambalo lina ukaribu ama ujirani na Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Kwa hiyo Rais Magufuli akiwa huku alikuwa anakuja huku kuweza kuhudumu, na ni kuonesha tu namna ambavyo linaonekana kanisa hili kwa mchango mkubwa ambao Rais Magufuli aliweza kuhamasisha kanisa hili kuweza kujengwa, na kila kitu ambacho kinaonekana hapa ni mchango wake ambao alikuja hapa kanisani, na kanisa hili likiwa bado halijawa katika umaridadi ama ule ubora ambao ni mzuri, yeye akahamasisha, akaona hapana, kanisa hili inabidi lijengwe na kuwa kanisa ambalo litakuwa na hadhi kubwa. Akahamasisha ujenzi kwa kuchangisha fedha, ambapo watu waliweza kuchangia na fedha zikaweza kupatikana, na mwisho wa siku sasa kanisa hili likaweza kujengwa kama ambavyo linaonekana hapa. Ukitazama ni kanisa kubwa ambalo linavutia, kanisa ambalo limejengwa pembezoni kidogo, kanisa ambalo kama ambavyo linaonekana, kanisa linavutia kweli kweli kwa namna ambavyo linaonekana, limejengwa kwa juu kidogo na limepakana kwa umbali kidogo na Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Kwa hiyo mchango mkubwa wa Rais Dr. Magufuli, hakika kitu ambacho hatokuja kusahau waumini wa kanisa hili ni mchango wa Rais Dr. Magufuli. Kwa hiyo kila Mtanzania ambaye atakuwa anamkumbuka Rais Magufuli hatosahau hiki ambacho alikuwa akifanya. Mchango mkubwa unaonekana katika maeneo mbalimbali mpaka kwenye makanisa kama ambavyo inaonekana kanisa hili ambalo Rais Magufuli alikuwa akija hapa kuhudumu. Mara kadhaa tulikuwa tukimshuhudia katika hotuba zake mbalimbali ambazo akiwa huku Chamwino alikuwa akizitoa huku kanisani, na namna ambavyo alikuwa akija kuenenda katika kanisa hili ambalo linaonekana hapa. Yote haya ni mchango wa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nami naendelea kuonesha namna ambavyo kanisa hili lilivyo kwa ubora wake mkubwa ambavyo linaonekana, na ukiangalia hakika ni kanisa ambalo kiukweli linavutia, kanisa ambalo linabeba idadi kubwa ya waumini kuja kulitumikia, kanisa ambalo liko katika mandhari nzuri, kanisa ambalo lipo katika eneo zuri zaidi, utulivu mkubwa ambao unapatikana katika kanisa hili. Wanachamwino na Wanadodoma kwa ujumla bila shaka wanajivunia kwa kiasi kubwa kanisa hili ambalo limefanikishwa kujengwa na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli akitoa mchango kwa kuhamasisha mchango wa kanisa hili na mwisho siku kwa ubora wake kama ambavyo linaonekana kanisa hili. Mtazamaji wa Uhondo TV, tukiwa tunaendelea kupitisha maeneo mbalimbali katika parokia Bikira Maria Imakulata Chamwino Ikulu Dodoma, ambapo alikuwa akihudumu kuja kusali Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na huu ndio mlango ambao alikuwa akiutumia kuingia katika kanisa hili mara ambapo anakuja kusali katika parokia hii hapa Chamwino Ikulu jijini Dodoma, kama ambavyo inaonekana hapa. Haya ni kama ambavyo inaonekana parokia ya Bikira Maria Imakulata Chamwino Ikulu Dodoma, kanisa ambalo alikuwa akija kuhudumu Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na huu ni mlango mkuu ambao wa kuingilia katika kanisa hili. Asante kwa kuwa karibu nasi. Hii ni Uhondo TV, tumekwisha kuhitimisha moja kwa moja kutoka katika parokia ya Bikira Maria Imakulata Chamwino Ikulu Dodoma, mahali ambapo Rais Magufuli alikuwa akihudumu katika ibada, lakini si kuhudumu pekee, alihamasisha kuchangisha fedha kwa ajili ya ujenzi wa kanisa hili. Hii ni Uhondo TV, tulikuwa sote ambao tumeambatana hapa, Director Kevin Kimonga, Fadhili Komba naye pia yupo hapa. Mimi naitwa Emmanuel Charles, tukutane tena wakati mwingine hapa hapa Uhondo TV.